Madinidotcom. Picha linaanza.
Oh yeah, vita ikiwa inaendelea mambo mengi huwa yanaendelea na yanatokea, lakini machache huwa yanaripotiwa. Labda ni kitu unasikia sana kuhusu mataifa makubwa kufaidika na vita zinazoendelea na huenda una idea, lakini hujawahi kusikia majina specific na namna wahusika wanavyotajirika, wanavyoingiza mpunga. Hii itakuwa ni episode itakayokupa kuelewa just kwa kutumia watu kadhaa tofauti na vita moja tu ya Afghanistan versus USA iliyomalizika juzi kati, ambayo itakupa uhalisia. Hii itakupa picha ya jinsi ambavyo vita ni kifo kwa wengi na faida kwa wachache.
Picha linaanza tarehe 15 Agosti 2021. Wahuni wa Taliban wakiwa na mijegejo walionekana wakipiga selfie ndani ya ikulu aka White House ya Afghanistan, huku rais wa nchi akiwa amechomoka kwa spidi ya moraba. Ni wakati huu ambao vita ya Marekani versus Taliban iliisha kama ilivyoanza. Taliban wanarudi madarakani na ukauzu ule ule. Ni wakati huu zilisambaa picha za mnato na video wananchi wa Afghanistan wakidandia ndege kama daradara za Mbagala. Wengine walidondoka na kupoteza uhai. Tuliona mengi, ila maarufu ni mtoto mchanga aliyetenganishwa na wazazi wake akachukuliwa na wanajeshi wa Marekani kuvushwa fensi ya ukuta wa airport, na alikuwa na siku 16 tu duniani tukio lile lilivyokuwa linatokea.
Leah, now 8 weeks old and living in Phoenix with her parents.
Baba yake alikuwa kati ya washauri na translator, yani watafsiri lugha, na alifanya kazi na jeshi la USA ndani ya mji wa Kabul. Kipindi hiki alikuwa airport kusaidia waliokuwa wanaondoka. Siku za mwishoni aligundua watu wa karibu wameanza kupotea mmoja mmoja, watu waliokuwa wanafanya kazi kama yake, ambayo kwa Taliban ni kula na adui. So tarehe 19 Julai akamwambia mkewe ambaye alikuwa na wiki 2 tu tangu ajifungue achukue chochote aanze spidi aje airport amkute, kwa sababu ni muda wa kusepa. Mkewe alichukua akiba yake ya vitu vya thamani na mali nyingine kama dola 40,000 alitoka navyo, na aliibiwa vyote kwa kunyang'anywa na wauni wa Taliban njiani. Alifika airport akiwa empty na mwanaye tu. Kwenye zile purukushani ndo baba akamwomba askari Marini awasaidie, na mwanajeshi huyo akawaambia kwa huu mati njia pekee ni kumchomolea mtoto juu ya fensi iliyokuwepo pale. Ndo picha zile zikapigwa. Alijua mwanaye angefariki hata kwa njia hiyo aliyoshauriwa na mwanajeshi huyo, lakini aliona bora kujaribu kuliko amfie mikononi. Good news, Dogolea alitoboa kwa kubebwa kwa mkono mmoja, na juzi kati wazazi wale walikutanishwa tena na mtoto wao wanaishi Arizona, Marekani. Hawajawahi kuonana na yule mwanajeshi sababu hawafahamiani. Anasema anatamani amuone, amkumbatie kwa nguvu tu itoshe kusema asante kwa kuniokotea Lea wangu. Kifupi, kitendo cha Marekani kuondoa majeshi yake Afghanistan ghafla kilikuwa na visa na majanga mengi tuliyoyashuhudia live mubashara. Lakini katikati ya majanga kuna watu wanapiga ulaji, tena ulaji mnene, hashtag kufa kufaana. Tunaye mwamba mmoja anaitwa Erik Prince. Yes, kama umefuatilia episode zetu za nyuma, hili jina sio geni. Tulikuletea kwenye stori za mercenaries au jeshi la kukodisha.
Rais Bush wa Marekani akajikuta kwenye wakati mgumu ambapo alikuwa kwenye vita mbili kwa mpigo, vita ya Iraq pamoja na Afghanistan.
Lakini shida moja ikawa baadhi ya wazoefu wanaoweza kucheza michezo yote kufanikisha hili, yani maofisa wazoefu kwenye maeneo yale walikuwa ni majamaa ambao records za nyuma zilikuwa na madudu ya kutosha. Wengi ni wale waliofukuzwa kazi au wenye skendo kubwa za kijeshi, so kisheria isingewezekana kuwapeleka vitani kiserikali. Lakini ikagundulika loophole. Makampuni binafsi PMC kama Blackwater hawana kizuizi hicho kisheria. Vikao vikakaliwa na moja ajenda ikawa ndugu Blackwater ambao walikuwa wanahit kama chimbo la maveterani wa vita na walenga shabaha, wanawezaje kutusaidia katika hii? Wakati vita inaanza Iraki, kulikuwa na wastani wa askari mmoja wa kukodisha kwenye kila askari mmoja wa jeshi la Marekani, lakini baadaye namba ilipanda hadi wanajeshi watano wa kukodisha katika kila mwanajeshi mmoja wa Marekani. Huyu ndiye muasisi wa The Blackwater, jeshi la kukodisha ambalo lilifutwa baada ya skendo ya vita ya Iraki. Jamaa wakiwa kwenye dili la kumsindikiza kiongozi mjini Baghdad walisikia mlipuko ghafla na wakaanza kupata wenge. Wakafyatua risasi ovyo na kuua raia 17 na kujeruhi wengine kibao. Ilikuja kugundulika mlipuko wenyewe ulikuwa maili 10 kutoka walipokuwa. Ni wenge lao tu, na walijua wapo Baghdad na kuhisi kila mtu ni adui. So huyu bosi wao ndugu Eric ndo tunamzungumzia hapa. Itafute episode yetu ya Mercenaries, Uelewe zaidi. Wakati Marekani ina haha kutafuta ndege za kutosha kuhamisha wananchi wa Marekani waliokuwa kule, so Erik Prince akaona hii kete na ndo shughuli zake hizi na vijana wa kazi na zana anazo. Akapeleka proposal ya kutoa msaada kuchukua abiria na price tag yake ni dola 6,500 kwa kila kichwa kimoja. Hapa tunazungumzia zaidi ya shilingi milioni 15 za kibongo. Nauli ya kawaida huwa ni milioni 3,900,000 za kibongo kwenda na kurudi. Lakini ndugu yako alitaka milioni 15 tena kwa trip moja tu. Hii ni cha mtoto endapo ukifuatilia enzi za Blackwater. So huyu mwamba kwenye hii listi ni wa kwanza. Wengi walimchamba kwamba anafurahia majanga na anataka kufaidika zaidi through majanga, lakini ndugu Prince anajali basi. Alishaomba pia serikali impe ruhusa ya kuweka vijana wake kusimamia amani Afghanistan baada ya jeshi kuondoka, akisema yeye hatoingilia siasa kama serikali inavyofanya, kazi yao ingekuwa kusimamia amani tu kitaa, huku akiacha wajiendeshe wanavyotaka kisiasa. Wakamwambia Eric, wewe ni muuni. Mwaka 2000 ndo alipata dili dogo la dola 204,000. Kibongobongo ni kama milioni 500 kasoro za Kitanzania. Na dili hilo ni kampuni yake kuwafundisha wanajeshi wa Marekani kupambana na ugaidi, kwa sababu yeye pia alikuwa Navy na pesa kidogo alizopata ndo akatengeneza hii kampuni. Na ukipitia episode zetu za nyuma nadhani utakuwa unamkumbuka. Jipatie kitabu kusoma zaidi kuhusu stori zake. Tucheki WhatsApp upate kopi yako, ama namba yetu ipo kwenye mitandao yetu.
Picha linaendelea.
Tenda ya kufundisha wanajeshi kupambana na ugaidi alilipata mwaka 2000, na mwaka uliofuata yani 2001 ndo kikaumana, majengo ya Marekani na lile la Pentagon lenyewe likalipuliwa. Dunia ilikuwa about kushuhudia mageuzi mapya na sura ya siasa mpya za dunia. Hapa ndipo ilikuwa inazaliwa vita dhidi ya ugaidi. Ni vita ambayo baadhi husema imeleta matatizo makubwa kwa dunia kuliko ugaidi wenyewe, kwa sababu nchi nyingi sasa zipo na hali ngumu kuliko kabla ya vita hii kutangazwa na Bush na rafiki yake Putin. Septemba 11 ilikuwa siku ya tukio baya zaidi kwa wananchi wa Marekani, walipoteza ndugu na jamaa. Hadi leo ni siku inayowaumiza wengi ndani ya jamii, lakini kwa ndugu Eriko kama Eriko ilikuwa mwanzo wa ulaji. So kutoka kampuni ndogo iliyopewa dola 200,000, next deal lilikuwa ni dola bilioni 1 hivi. Imagine mwaka huu umepewa milioni hazifiki hata 500, alafu mwaka ujao unapewa bilioni 2,000 ambazo ndo trilioni 2 na umeongezewa bilioni 320 juu yake. Huu ndo mpunga aliolamba ndugu Eriki. Ukumbuke mercenaries hawa ni wauni, wanapatikana bila kujali sana background zao, kwa sababu ni private sector, lakini wanapelekwa eneo ambalo ni vita kwa ajili ya serikali. So hawa wauni wa Blackwater ndo wakapiga lile tukio la mauaji nililokuelezea, wakanyang'anywa vyeo, lakini mwamba Eriko kama Eriko hakuguswa na yoyote. Na wale wanajeshi walioua raia walishtakiwa na kufungwa, but wakaja kusamehewa wote na Rais Trump, na sasa wapo huru kabisa. Eriko akauza kampuni na anaendelea na michongo ile ile, lakini kwa jina jingine. Ambacho hufanyika kwenye hizi dili ni serikali kutangaza tenda kwamba tunahitaji wauni wenye uwezo wa kutuliza ghasia pale Baghdad, Iraq. Kisha wanaweka online na makampuni haya yanayoitwa PMC, yani jeshi private, yanatuma maombi na bei zao za kufanya kazi husika. Sio lazima ghasia, sometimes ni kazi za kawaida tu kama ujenzi wa barabara, kusambaza huduma na kadhalika, lakini ni la vita, so huwezi kupeleka makampuni ya kiraia. Kutoka Uganda kuna kampuni ilishinda tenda hii, wakatuma wapiganaji 500 wa Uganda kutuliza maandamano ya wananchi wa Iraq ubalozi wa Marekani. Nadhani utakumbuka tulikupa hii story. So mfumo ndio huo hufanyika na serikali ya Marekani, lakini wakati wa vita story huwa tofauti. Process ya kutangaza tenda na watu washindanie, then mchague bei ndogo inakuwa hakuna, na kinachofanyika ni anayepatikana muda huo huo anataja bei yake, analipwa, then anaenda kwenye kazi. So usishangae wauni kutoka Uganda walishinda tenda ya serikali ya Marekani. Ujue ilikuwa emergency moja kubwa, kwa sababu ni baada ya kuuawa kwa yule kamanda wa Iran Qasem Soleimani, maandamano yakazuka. So wakati huu ambao mfumo rasmi wa kutangaza tenda haupo, ndipo wauni hutumia chansi hii kupiga hela ndefu, kwa sababu bei anayotamka ndiyo anayopewa. Hakuna mfumo wa kuchagua yupi afanye nini. Wakati huu pia makampuni mengi yanayohusika na vifaa vya vita yanakuwa bize sana kwa tenda mbalimbali. Umewahi kusikia hili jina Robert Stevens? Labda ndo kwanza unalisikia, lakini mwamba na kibunda cha kushiba. Alikuwa CEO wa Lockheed Martin, Kampuni kubwa inayotengeneza silaha, ndege za kivita na system za ulinzi za kijeshi, nikimaanisha hadi teknolojia za roboti aka Artificial Intelligence, kwa kifupi AI. Unakumbuka stori ya yule mwanasiasa wa Irani ambaye aliuawa na Israeli kwa bunduki za kutega? Yes, makampuni kama haya ndani ya nchi ndiyo huwekeza kutengeneza hizo zaga, then mteja wake anakuwa serikali. Mfano, sisi kauli mbiu yetu ya madinidotcom ni taarifa na maarifa. Hii kampuni ya Lockheed Martin wanakuambia we never forget who we are working for. Sijui umeelewa, lakini kamwe hatutasahau tunayemfanyia kazi. Kuna movie maarufu inaitwa
The Black Hawk Down.
2001 ikielezea tukio la kweli ndege za wanajeshi wa USA kutunguliwa Somalia na walipata tabu sana. Sasa zile ndege za kuitwa zinatengenezwa na kampuni hii Lockheed Martin ndani ya USA.
Black Hawk.
Wanatengeneza pia fighter jet, mabomu na silaha nyingine. Kama tunavyoamka kwenda kazini au kwenye biashara, ukimtegemea Mungu akupe wateja ufanye mauzo na faida, hawa wafanyakazi wa hivi viwanda nao wanafanya hivyo hivyo. Wanaamka na kwenda kutengeneza mabomu, fighter jet, silaha zote hizo wakitegemea kuuza, na hakuna kazi nyingine zaidi ya kuua hasa binadamu. Tupo roho mkononi kusitokee vita vya Russia versus USA kwa sababu tunahofia vita ya nyuklia. Utajiuliza kwa nini binadamu aliamua kujitengenezea silaha za nyuklia? Kwa nini tunazo hizi silaha wakati tayari kuna bunduki na silaha ambazo hazina madhara makubwa? Ni uhalisia ambao wengi hushindwa kuuelewa kwamba anayetengeneza silaha ndiye anayetangaza amani.
Kwa hiyo imefikia wakati lazima atokee mdogo kuliko wote amwambie mkubwa kuliko wote, kama bwana, kama wakubwa wenzio wanakuonea aibu, lakini ishu kubwa ni wewe, acha unafiki. Hebu kaa hapa, kaa na wenzako hivi, dunia itakwenda sawa, kwa sababu mwisho wa siku hivi unavyokwenda kwa dunia ya leo hii hali itakuwa mbaya, kwa sababu zamani ulikuwa mkubwa peke yako ndio ulikuwa na manati ya kuwinda ndege 20 kwa pamoja. Leo hii karibu dunia nzima teknolojia imepanda ya kutengeneza silaha, watu wananyukilia karibu kila kona. Unagombana na Mrusi ana nyuklia, unagombana na Mchina ana nyuklia, unagombana na Iran ana nyuklia, unagombana na Syria ana nyuklia, nini India ana nyuklia. Sasa wewe ndugu yangu, kaa nyumbani kwako uone kama watapigana na dunia kama itakuwa na shida. Hizo hela za kutumia silaha kwenye kuuana na watu huko si Libya na maeneo mengine, weka chakula, somesha watu, ulipie watu wenye shida duniani. Watu wengi wana shida kuliko hizo silaha. Kwa shida yangu kama bwana mkubwa, naomba nikuvue nguo kwa sababu uko uchi, wanakuonea aibu wengine. Wewe ni mfalme, uko uchi, wengine wanakuonea aibu kwa sababu wanakuheshimu. Mimi nakwambia blaza, uko uchi, kavaa.
Picha linaendelea.
Hii kampuni imechukua vibundo vya kutosha kutoka Pentagon, Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Mfano, 2020 pekee walichukua tenda za bilioni 75 za Kimarekani. Kwa hela ya kibongo watatuonea. Hiyo pesa unaweza kudhani ni kubwa ukilinganisha na pesa ya madafu, au usipate picha ya ukubwa wake, lakini kukupa picha tu, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani bajeti yake jumla ni dola bilioni 44. Hiyo ni kuendesha shughuli zote za wizara ikiwa pamoja na mabalozi zake kwa wizara nzima. Lakini kampuni moja ya silaha imepokea bilioni 75, inakaribia mara mbili ya bajeti ya wizara. Imagine tukiileta kinyumbani nyumbani. Nadhani tuepuke hii aibu, tuache tu in dolari. Asilimia 90 ya mapato ya kampuni hii yanatokea serikali ya Marekani direct, na ile kauli mbiu yao we never forget who we are working for imeanza kuleta maana sasa. So Robert Stevens alikuwa mkurugenzi kitambi manager wa kampuni hii mwaka 2004, ambapo alikuta Afghanistan vita imeanza miaka mitatu nyuma, yani 2001. Uzuri wa Marekani wanaita shamba la habari kwa sababu mambo yote huwekwa online na taarifa nyingi za serikali na tenda zake huwekwa public, ni wewe tu kuzitafuta. Kabla ya vita, Martin alikuwa na kipato cha dola milioni 2 kwa mwaka, ambayo ukigawa kwa 12 it means kila mwezi aliingiza zaidi ya milioni 380 za Kitanzania. Hii ni mshahara na marupurupu. Unadhani ni nyingi sasa? Hii ni kabla ya vita. Vita ilipoanza tu mshahara wake ulibaki pale pale milioni 1 na kitu, lakini marupurupu yake yakapanda hadi milioni 3 na laki mbili na nusu, ambapo jumla alianza kutengeneza dola milioni 5 kwa mwaka ndani ya miaka mitatu tu. Ni zaidi ya mara mbili ya aliyoingiza kabla. 2006 tenda ilizidi kumiminika na mshahara wa ndugu CEO ulipanda kutoka dola milioni 5 kwa mwaka hadi dola milioni 18. Imagine hawa jamaa wakionga mchepuko wanaonga shingapi? Au wakiamua kutoa stress unahisi wanazitolea wapi? Hatujamaliza mwaka uliofuata 2007, mkurugenzi kitambi manager Martin akapanda hadi kufikia dola milioni 30.9 kwa mwaka.
Hiyo nukta tisa inamaanisha dola 900,000 juu ya hiyo milioni 30 ambazo ukizileta kwa hela ya kibongo tukikupa unasahau shida zako nyingi sana. Huyu mwamba alikuwa amezipata ndani ya muda mfupi tu wa vita moja kwa mtindo ule ule, kujitajia bei mwenyewe. Na kama unavyojua Marekani bajeti yake ya ulinzi haielezeki kirahisi. Mpunga upo na hizo pesa wanajua kiuhalisia zinazunguka na kurudi hapo hapo kwenye uchumi wa USA na bajeti ya mwaka inakuja tena.
Picha linaendelea.
Tuje kwa Steven Orenstein, huyu tumuite Tivu wake, na utanielewa suni kwa nini tumuite Tivu wake. Ni mmiliki wa Supreme Group ambayo ni kampuni iliyokuwa inasambaza msosi kwa wanajeshi wa USA vitani Afghanistan. Ilishinda itenda mwaka 2005. Yani kila chakula alichokuwa anakula mwanajeshi wa Marekani aliyekuwa Afghanistan kililetwa na kampuni ya huyu mwana. Huyu jamaa ni mpigaji na walikuja kumtia mikononi baadaye. Ndani ya miaka 5 aliyopeleka msosi Afghanistan alilipwa dola bilioni 5.5 na hii ilikuwa asilimia 90 ya biashara yake kiujumla. Sasa huyu mwamba alinogewa baada ya kugundua lile gepu la kutokuwa na mfumo wa kutangaza tenda, kwa sababu tenda ikitangazwa inakuwa faida kwa serikali kwamba kila kampuni itajitahidi kuleta bajeti ndogo zaidi ili kuwini tenda, aka zabuni kama asemavyo Bakita. Ndugu Steven aka Tivu wake akaamua kutumia mwanya huo, akapandisha bei kiholela kwa sababu alijua no way out, lazima atapewa tenda. Mfano, kuna msosi wao ambao ni kama nyama inayochanganywa na viazi alafu kwenye kimfuko saizi ya kula mtu mmoja na ushibi, bei yake ni dola 20,000 ambayo ni sawa na milioni 46 na laki nne za Kitanzania. Yes, na hicho kimfuko mwanajeshi anaweza kula hata mara nne mwenyewe. Ndugu yako Tivu wake akaona haitoshi, akatengeneza kampuni kadhaa nyingine na kuomba tenda na anashinda hizo tenda, lakini hakuna anachofanya. Yaani zilikuwa kampuni hewa na Pentagon walizidi kumiminia mihela kwenye hizo kampuni hewa za Tivu wake. Akaanza kuziweka kwenye mfuko binafsi na mwisho akajikuta kwenye listi ya mabilionea USA. Ndugu Tivu wake mzee wa manuva na kampuni hewa akanogewa we. Mwisho za mwezi 40 zikafika. Mwaka 2013 kama CAG wao alisanuka mahesabu hayapo sawa, wakamkamata. Sakata lile lilitinga hadi bungeni na madudu yakaiandama Wizara ya Ulinzi kumlipa Tivu wake dola bilioni 1.6 kupeleka chakula na maji tu Afghanistan na dola nyingine bilioni 1.4 kwa gharama za kusafirisha hicho chakula. Kwenye huu mchakato Tivu wake aliipiga serikali ya Marekani dola milioni 100 zaidi ya walichotakiwa kulipa kihalali. So wauni walitoa pesa kwa Tivu wake bila kujiridhisha kazi zinazoenda kufanyika. Waliitwa na kuielezea serikali nini kilijiri, na majibu yalikuwa the contract management efforts.
The contract management efforts that we applied to this did not keep pace with the changes that we were seeing in our requirements.
Hapa akimaanisha wakati ule mambo yalikuwa mengi muda mchache. So hakukuwa na muda wa kudouble check nani alifanya nini ukilinganisha na uhitaji uliokuwepo. So Tivu wake akapewa faini alipe dola milioni 389. Watoto wa mjini wanakwambia imeisha hiyo. Wakati ukishangaa ya Tivu wake, ngoja nikupe ya hawa wauni ambao ni machalio wadogo tu, Pakuz na Ephraim Daivaro. Ni machalio wa miaka 21 na mwenzake 25, nao wapo kwenye hii listi ya waliofaidika na vita ya Afghanistan.
Picha linaendelea.